Mtoro TV.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Nabii Allahi Adam kupitia udongo. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi wanadamu mmetokana na kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote nyinyi wanadamu mmetokana na Adamu, na ndio maana mkaitwa wanadamu kwa sababu mmetokana na Nabii Allahi Adam. Na Adam katoka wapi? Wa Adam min turab, na Adam ametokana na udongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumkamilisha Nabii Allahi Adam kumuumba, Mwenyezi Mungu akawapa malaika amri. Idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama fasajadu. Malaika Mwenyezi Mungu aliwapa amri, haya, huyu Adamu nimeshamkamilisha, ambaye ilikuwa ni mtihani mkubwa kwenu, hamkutaka mwanadamu aumbwe kwa hofu, lakini kwambieni mimi najua msioyajua. Sasa Adamu ni huyo, msujudieni. Wanaita sajdatu tahiyya, ni sida ya kiamkizi. Malaika wote hawakuanza kuangalia kulia wala kushoto, wale wote waliporomoka malaika wakasujudu, illa Ibilisa aba. Ibilisi huyu yeye akakataa, akasema mimi siwezi kumsujudia huyu. Mungu akamuuliza, kwa sababu gani wewe unakataa kumsujudia kiumbe ambaye nimemuumba mimi na nimekutoa amri umsujudie? Kinachokufanya usujudu ni nini? Sema ana khairu minhu, kwa sababu mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto na yeye umeumba kwa udongo. Akili yake yeye kaona udongo ni bora kuliko moto, lakini akashindwa kuelewa nani amempa amri ya kufanya nini. Hakutakiwa kuangalia kaumbwa kwa nini, katangulia kuwepo, ilikuwa namna gani. Hakupaswa kuangalia. Alichotakiwa kukiangalia yeye, alitakiwa kuangalia amri imetoka wapi. Malaika wao walijitambua, wakajua amri hii tumepewa na Mola wetu, na sisi hatuna nafasi ya kukaidi amri ya Mola. Na alhamdulillah, sifa malaika anajulikana, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika waliloamrishwa. Kazi yao ni kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaamrisha wao wanakifanya. Wako malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka amewaumba mpaka leo, wewe mwanadamu haujakuwepo mpaka umekuwepo mwanadamu, na mpaka leo Mwenyezi Mungu aliwaumba na kuwapa kazi ya kusujudu, wanasujudu mpaka leo, mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapoambia basi. Wako wenye kurukuu, wanarukuu toka walivyoumbwa mpaka leo wanaendelea kurukuu, ili mradi kila mmoja jukumu alilopewa na Mola wake analitekeleza, kwa sababu ni moja katika sifa yao, yafaaluna ma yu'marun, wanafanya yale ambayo wameamrishwa. Ibilisi kuonyesha nafasi yake kwamba mimi sio malaika, kundi la umu simo, aba, yeye akakataa. Tena katika kukataa akajipambanua, kwa sababu sifa ya malaika, maumbile ya malaika ni nurania. Malaika wameumbwa kwa nuru, malaika wao wameumbwa kwa nuru. Sasa yeye kutaka kujipambanua, jamani, yeye msinione kuwa mimi ni malaika, mimi ni jini. Ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kwa moto. Ibilisi akatolewa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa iblisa aba wastakbar wa kana min alkafirin, akawa ni miongoni mwa watu ambao wametolewa katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akafukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kukaidi kwake, basi yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa utawala mwanadamu katika ardhi, akampa heshima katika ardhi mwanadamu. Sasa ni mwanadamu mwenyewe akatae heshima aliyopewa na Mola wake, lakini Mwenyezi Mungu amekukhtari mwanadamu, amekuchagua mwanadamu, na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu. Ni wewe mwenyewe mwanadamu unaukataa utukufu kwa kwenda kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka kwenda nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, kilicho bora tujifunze katika matukio kama haya kwamba nafasi yako ni ipi. Angalia amri ya kufanya jambo inatoka wapi. Leo tuna daraja ya sisi kwa sisi, tuna daraja ya viongozi, leo tuna daraja katika nchi, tuna marais, tuna mawaziri, lakini katika majumba yetu tuna wazazi. Sasa angalia amri imetoka wapi. Amri inapotoka juu kuja chini inatakiwa itekelezwe. Mzazi wako kakuamrisha jambo, usiangalie wewe nani, wewe mdogo wako huyu msomeshe, uwezo unao, baba naye tena, wajibu wako kumsomesha. Angalia amri imetoka kwa nani. Ukikaidi amri ya baba, Mwenyezi Mungu anakunyima radhi. Mwenyezi Mungu anakunyima radhi. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mungu ndio kahukumu, kawapa daraja wazazi. Ukikaidi ile radhi haitoki kwa mzazi, radhi inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mzazi akupende, akupendelea, aseme maneno mazuri, maadamu umekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuondolea baraka katika maisha yako. Kwa hiyo tuangalie zile amri au maelekezo tunayatoa wapi. Kufuata maelekezo tunafanikiwa. Angalia malaika walipoambiwa sujudu wakasujudu, walipata daraja na heshima yao. Ibilisi sujudu akakataa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuondoa katika rehema zake. Ndugu zangu, kuna mengi ya kusema na wakati wetu haututoshi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbushe tujue nafasi zetu na wajibu wetu ili tuweze kupata radhi za Mola wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.